Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo mawaziri wateule John Mbadi na Opiyo Wandayi wametetea misimamo yao mikali dhidi ya serikali wakati walipokuwa wabunge, wakishikilia kuwa walikuwa wakifanya tu kazi yao. Wawili hao wamesema kuwa hilo halitawazuia kufanya kazi yao, kwani sasa wako tayari kutekeleza wajibu waliopatiwa na Rais William Ruto. Mwanahabari wetu David Muthoka amerejea kutoka bunge ambako usaili wa mawaziri wateule uliingia siku ya tatu hii leo na ambapo mawaziri wateule watano zaidi wamepigwa msasa.
I, John Mbadi Ng'ong'o.
John Mbadi Ng'ong'o, waziri mteule wa hazina ya kitaifa, alikuwa wa kwanza kwenye kikango cha wabunge wanaoketi kwenye kamati ya uteuzi. Mbadi ambaye kama mbunge amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali na ambaye sasa analenga kuchukua usukani wa mojawapo ya wizara muhimu mno katika serikali ambayo amekuwa akipinga, alitetea misimamo yake mikali dhidi ya serikali ya hapo awali, akisema alikuwa tu akitekeleza wajibu wake kama mbunge wa mrengo wa upinzani.
It's gone viral, widely known, that you referred to the cabinet secretaries then as skunks. Now you find yourself as one of the nominees. Are you a skunk?
Mr. Speaker, I have a duty, up to now, to vet and approve president's appointees. I must discharge that mandate properly. And that is what I did. I am moving to the other side of the executive. I will not have that mandate anymore. It is now the mandate of Honorable Naisula and the rest of us to determine whether John Mbadi is a skunk or not.
Mbadi alisema kuwa sasa yuko tayari kuanza kazi yake ya kuhifadhi hazina ya Wakenya kwa niaba ya serikali ya Kenya Kwanza na hata kutetea mfumo wa bottom up aliyoishi kuukosoa.
Bottom up is actually a concept of UDA, read Kenya Kwanza. But I want to tell him that if you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. Actually, the two are social democrats.
Yes. I, James Opiyo Wandayi,
Mwenzake Opiyo Wandayi ambaye alikuwa kiongozi wa wachache bungeni na ambaye ameteuliwa kuongoza wizara ya kawi, vilevile alitetea msimamo wake dhidi ya mpango wa mafuta wa G2G akisema hata yeye alikuwa akichapa kazi yake.
The G2G deal. It's indeed true, Honorable Speaker, that I, alongside my other colleagues, were vehemently opposed to this scheme. But let me tell you, Honorable Speaker, that was then.
Mawaziri wengine wateule ambao wamepigwa msasa leo hii ni akiwemo waziri mteule wa biashara Salim Mvurya na waziri mteule wa utalii Rebecca Miano, wote ambao walikuwa katika baraza la mawaziri lililotumwa nyumbani na Rais William Ruto takriban mwezi mmoja uliopita.
When you get a second chance, you must also double up your efforts, your delivery, and that is the reciprocation that I will owe if I am found fit and I am approved to hold this most progressive, exciting docket that can just turn around this country.
Yes.
Usaili wa mawaziri wateule unatarajiwa kuingia katika kipindi cha lala salama Jumapili hii, huku watu watano wakipangiwa kupigwa msasa. Watano hawa ni ikiwemo waliokuwa magavana Wycliffe Oparanya na Hassan Joho, aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi, aliyekuwa waziri Alfred Mutua pamoja na Stella Soi Langat. David Muthoka, KTN News, nikiwa katika majengo ya bunge la kitaifa, Nairobi.
Naam, kama alivyokujuza David Muthoka, mchakato huo utakuwa unafikia tamati hapo kesho ikiwa ni siku yake.